Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amina.
Basi imempendeza Mungu tuangalie siku ya leo kuhusiana na maisha ya mtu ambaye ameokoka. Mtu ambaye ameokoka anastahili aishi vipi, ama mtindo wa maisha ya mtu ambaye anaamini amekufa pamoja na Kristo.
Amina.
Yaani inamaanisha nini kufa katika mambo ya dhambi? Waraka wa Petro wa kwanza 2:25, 24. Waraka wa Petro wa kwanza 2:24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi,
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi,
bali tupate kuishi katika haki.
bali tupate kuishi katika haki.
Kwa kupigwa kwake nyinyi mmeponywa.
Kwa kupigwa kwake nyinyi mmeponywa. Rudia tena sasa kwa utaratibu.
Yeye mwenyewe
Yesu Kristo mwenyewe
alizichukua dhambi zetu
alizichukua dhambi zetu
katika mwili wake juu ya mti,
katika mwili wake juu ya mti. Mkristo ambaye anakiri kweli ameokoka, inastahili iwe anaamini ya kwamba Kristo mwenyewe alizichukua dhambi zake juu ya mti. Endelea.
ili tufe kwa mambo ya dhambi,
Ili tufe kwa mambo ya dhambi. Mkristo ambaye kweli Kristo amechukua dhambi zake katika mwili wake na akazipeleka juu ya mti, ni Mkristo ambaye inastahili iwe amekufa katika mambo ya dhambi. Mkristo ambaye Kristo mwenyewe amechukua dhambi zake akaziweka juu ya mti, Mkristo huyo inastahili iwe amekufa katika mambo ya dhambi. Endelea.
bali tupate kuishi katika haki.
Bali tupate kuishi katika haki. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema katika waraka wa Petro wa kwanza 2:24. Maisha ya Mkristo inastahili iwe Mkristo huyo amekufa katika dhambi
Amina.
na anaishi katika haki. Ni kwa nini Mkristo wa leo anakiri kweli ameokoka, Yesu ni Bwana, dhambi zake zimechukuliwa zimepelekwa msalabani, lakini mwili wake haujakufa katika dhambi wala aishi katika haki? Ni kwa nini? Warumi 6 mstari wa 6.
Warumi 6 mstari ni wa 6.
Ndiyo.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye,
pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema kwa mtu yeyote ambaye anasema ni Mkristo, ya kwamba utu wa kale wa mtu ambaye ni Mkristo umesulubiwa pamoja na Kristo, ili mwili wake usiendelee tena kutenda dhambi, bali uendelee kutenda haki. Mwanadamu yoyote ambaye anazaliwa kutokana na Adamu huwa amezaliwa na dhambi, yuko na dhambi ndani ya moyo wake. Anapozaliwa kile kitu kiko ndani ya moyo wake, mwili wake unatumikia kile kitu kiko ndani ya moyo wake. Lakini huyu mwanadamu akipokea wokovu kamilifu kwa mujibu wa maandiko, anapokea moyo mpya kutoka kwa Mungu, anapokea moyo mpya kutoka kwa Kristo. Kwa hivyo mwili wake huwa umekufa katika dhambi. Mwili wake hautumikii tena kile kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake ambayo ilikuwa ni dhambi. Mwili wake sasa unatumikia haki ambayo iko ndani ya moyo wake. Hivyo ndivyo Mkristo kamilifu anastahili aishi katika maisha haya.
Amina.
Warumi 8 mstari wa 10.
Warumi 8 mstari ni wa 10.
Ndiyo.
Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, mili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi,
Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi,
lakini roho zenu zi hai kwa sababu ya haki.
lakini roho zenu zi hai kwa sababu ya haki. Rudia tena kwa utaratibu.
Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, mili yenu imekufa
Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, miili yenu imekufa.
kwa sababu ya dhambi.
Miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi. Mkristo kamilifu inastahili mwili wake uwe umekufa kwa sababu ya dhambi. Mkristo kamili astahili apatikane katika dhambi yoyote. Mwili wake haistahili upatikane ukitumikia dhambi yoyote, kwa sababu mwili wake ulisulubishwa pamoja na Kristo. Mkristo kamilifu haistahili apatikane katika matunda ya mwili, kwa sababu mwili wake umekufa, umesulubiwa pamoja na Kristo. Naomba nisomee katika kitabu cha Wagalatia 5:19. Mkristo kamili haistahili mwili wake upatikane ukitumikia dhambi hizi, maana mwili wake na utu wake wa kale umesulubiwa pale msalabani pamoja na Kristo.
Wagalatia 5:19, vile ambavyo vimekufa na vimesulubiwa kwa Mkristo.
Ndiyo. Vile vitu ambavyo vimekufa na vimesulubiwa kwa Mkristo.
Wagalatia 5:19, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Ndiyo. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi
nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao mambo kama hayo
kwamba watu watendao mambo kama hayo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
Amina.
Mkristo kamilifu haistahili apatikane katika tabia kama hizo. Mkristo, naomba urudie tena Wagalatia 5 mstari wa 19. Maana ya kufa kwa mambo ya dhambi ni nini?
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: usherati.
nayo ni haya: usherati,
Mkristo astahili kupatikana katika usherati. Usherati inastahili iwe umesulubishwa pamoja na Kristo.
Amina.
uchafu,
Uchafu wa aina yoyote, Mkristo astahili apatikane katika uchafu wa aina yoyote, maana umesulubishwa pamoja na Kristo.
ufisadi,
Ufisadi, Mkristo astahili apatikane kwa ufisadi, maana mwili wake ambao ulikuwa atumikia dhambi umekufa pamoja na Kristo msalabani.
kuna kuabudu sanamu,
Ibada ya sanamu, Mkristo astahili kupatikana katika kikao cha ibada ya sanamu, maana mwili wake umekufa.
uchawi,
Uchawi,
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendayo mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mkristo kamilifu astahili kupatikana katika kikao cha matendo hayo maovu, kwa sababu mwili wake anaamini, inastahili aamini kwamba mwili wake umekufa, umesulubiwa pamoja na Kristo. Iwapo mimi nasema mimi ni Mkristo, lakini mwili wangu uko hai kwa ajili ya mambo haya ambayo yametajwa katika Wagalatia 5:19, basi mimi si Mkristo halisi. Mkristo anastahili iwe mwili wake umesulubiwa pamoja na Kristo. Mwili wake umekufa, amekufa, lakini yuko hai kwa mambo ya haki. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari ni wa 9.
Ndiyo. Ndiyo. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9.
Je, hamjui kwamba wasio haki
Maandiko yanatuuliza, je, hatujui kwamba wasio haki
hawataurithi ufalme wa Mungu?
hawataurithi ufalme wa Mungu?
Msidanganyike, washerati, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wahaniti, wala walawiti, wala wezi, wala wenye tamaa mbaya,
Msidanganyike, washerati, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wahanithi, wala walawiti, wala wezi, wala wenye tamaa mbaya, wala walevi, wala wanaodhihaki, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu.
wala walevi, wala wanaodhihaki, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hivyo ndivyo Mungu anasema. Ikiwa mimi nasema ya kwamba mimi ni Mkristo, mimi ikiwa ninasema mimi ni Mkristo, inastahili niamini ya kwamba Kristo alipokuwa anatundikwa msalabani, na mimi mwili wangu wa dhambi pia ulikuwa unaharibiwa pale msalabani, na roho yangu ambayo ni ya jiwe ilikuwa inaondolewa pale msalabani, na kwa damu ile iliyomwagika msalabani dhambi zangu zilikuwa zatakaswa. Na baada ya mimi kufa pamoja na Kristo msalabani, Mungu ananipatia moyo mpya ambao ni moyo wa Kristo. Mungu akinipatia moyo mpya ambao ni moyo wa Kristo, mwili wangu pia unakuwa umekufa pale msalabani na Kristo. Mwili wangu sasa umekuwa umekufa, lakini uko hai kwa mambo ya haki. Haiwezekani mimi ni Mkristo, nasema mimi ni Mkristo na napatikana katika uovu, napatikana katika giza. Huo si Ukristo, wala mwili wangu bado haujasulubiwa pamoja na Kristo. Mtu ambaye kweli amepokea wokovu kikamilifu, huyo mtu ni Mkristo na anafuata nyayo za Kristo, na mwili wake umesulubiwa pamoja na Kristo.
Amina. Yes.
Inamaanisha katika vikao vya uovu wa Galatia 5:19 au wa Korintho 1:6 mstari wa 9, katika uovu wote haezi akapatikana. Mtu ambaye amekufa yuko moja, huyo ni mtu ambaye amekufa hapatikani. Mtu ambaye amekufa sasa akawekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, huyo mtu huwezi kumkuta katika kikao cha masengenyo, huyo mtu huwezi kumkuta katika zinaa, huwezi kumkuta katika usherati, huwezi kumkuta katika dhambi yoyote, manake mwili wake ulisulubiwa pamoja na Kristo, mwili wake ulikufa pamoja na Kristo.
Amen.
Hayo ndo maisha ya Mkristo yanastahili yawe hivyo. Maisha ya Mkristo halisi inastahili iwe hivyo. Mtindo wa maisha ya Mkristo halisi inastahili iwe hivyo. Anaiga mfano wa Kristo, anaishi vile Kristo alivyokuwa anaishi katika ulimwengu huu.
Amina.
Kristo akiwa katika ulimwengu huu, mwili wake ulikuwa umekufa kwa dhambi, au hakuweza kupatikana katika kikao cha uzinzi, kikao cha masengenyo hakukuweko, kwa sababu mwili wake ulikuwa umekufa katika dhambi. Iweje leo mimi nasema mimi ni Mkristo, Yesu ni Bwana, na bado mwili wangu unatumikia uovu ambao uko ndani ya moyo wangu? Yesu Kristo anasema mti mzuri hutoa matunda mazuri na mti mbaya hutoa matunda mabaya. Na Yesu anasema mti hujulikana kwa matunda yake. Kile kitu ambacho natenda ndani ya mwili wangu kinaonyesha ni kitu gani kiko ndani ya moyo wangu. Manake ndani ya moyo wangu kunatoka uovu.
Amina.
Marko 7:21. Kile kitu ambacho mwili wangu unafanya ndo kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Na ikiwa mwili wangu unadhihirisha dhambi ambayo naitenda ambayo iko ndani ya moyo wangu, inamaanisha mwili wangu haujakufa pamoja na Kristo.
Amina.
Marko 7:21.
Marko 7 mstari wa 21.
Ndiyo.
Mungu ananiambia, Mungu anakwambia, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu
Ndiyo. Maana kutoka ndani ya moyo wa mtu kutoka mawazo mabaya, usherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu.
hutoka mawazo mabaya, usherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Mambo haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Mambo haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu najisi. Ikiwa mambo haya nayatenda katika mwili wangu, inamaanisha bado yako katika moyo wangu, na inamaanisha mimi sijakufa pamoja na Kristo. Mkristo inastahili kama kweli ameiamini kikamilifu kazi ya Kristo msalabani na amepokea wokovu kikamilifu, amepitia toba, amepitia huzuni ya kiungu, ameona dhambi zake, huyu Mkristo anapopokea wokovu, mwili wake huo umesulubiwa pamoja Mkristo huyu hapatikani katika uovu wowote. Lakini kama bado mwili wangu unatumikia dhambi, bado napatikana katika kikao cha uovu, basi ina maana mimi si Mkristo, wala Kristo hajachukua dhambi zangu akazipeleka msalabani, wala mimi mwili wangu haujakufa kwa dhambi, wala mimi siishi kwa haki kama naishi katika uovu. Na ndio maana Warumi 6:6, Warumi 6:6, ndiyo,
Warumi 6:6. Mungu ananiambia, Mungu anakwambia,
ndiyo,
kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee tena kuwa watumwa wa dhambi.
kwa maana tunajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee tena kuwa watumwa wa dhambi. Mungu anazungumza katika Warumi 6:6, anatuambia kwa maana utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo ili tusiendelee tena kutenda dhambi, ili tusiendelee tena kuwa watumwa wa dhambi.
Amina.
Mkristo kamilifu, utu wake wa kale umegongelewa na Kristo msalabani na mwili wake umekufa. Haendelei tena kutenda dhambi, bali anaendelea kutenda haki, si kutenda dhambi tena. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema katika Warumi 6 mstari wa 6. Naomba tena turejee tena mahali ambapo tulianzia, waraka wa Petro wa kwanza 2 mstari wa 24.
Waraka wa Petro wa kwanza 2 mstari wa 24.
Ndiyo,
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake
yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti
juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi.
ili tufe kwa mambo ya dhambi. Kristo mwenyewe alichukua dhambi zangu na akachukua dhambi zako akaziweka katika mwili wake, Mungu akaweka katika mwili wake na akazipeleka msalabani ili tufe kwa mambo ya dhambi, ili miili yetu ife kwa mambo ya dhambi, ili mimi niwe nimekufa nisipatikane tena katika kikao cha Wagalatia 5:19, nisipatikane katika kikao cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 10 na mstari wa 9. Mwili wangu nasulubiwa ili iweje? Ni kwa nini mwili wangu nasulubiwa pamoja na Kristo? Endelea na sentensi hiyo.
Ili tufe kwa mambo ya dhambi, bali tupate kuishi katika haki.
Ndiyo. Ndiyo. Mwili wangu nasulubiwa pamoja na Kristo
Bali tupate kuishi katika haki.
ili niishi katika haki. Haiwezekani niko hapa mara mbili, nimegawanyika mara mbili, naishi katika dhambi na naishi kwa haki. Hiyo haiwezekani, huo si Ukristo. Ukristo ni mwili wake umekufa katika dhambi na anaishi katika haki. Huo ndio Ukristo. Mkristo kamilifu amekufa katika dhambi, amekufa kwa Wagalatia 5:19, amekufa kwa Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 mpaka wa 10, lakini anaishi katika haki. Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 24.
Kwa kupigwa kwake nyinyi mmeponywa.
Haya maandiko yanasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tumepata uponyaji. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo msalabani tumeponywa na jehanamu, tumeponywa na ziwa la moto, tumeponywa na ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja kwetu. Mkristo kamili anastahili aishi katika haki. Wagalatia 5 mstari wa 22.
Wagalatia 5 mstari wa 22.
Ndiyo.
Haya ndio maisha ya Mkristo.
Hayo ndo maisha ya Mkristo.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani,
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, imani, upole na kiasi.
uvumilivu, utu wema, fadhili, imani, upole na kiasi.
Katika mambo kama haya hakuna sheria.
Katika mambo kama hayo hakuna sheria.
Lakini tunda la Roho ni
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, imani, upole na kiasi.
upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, imani, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria.
Katika mambo kama hayo hakuna sheria.
Mkristo kamili anaishi katika kutenda haki, ya Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 24. Mkristo kamili jinsi alivyowekewa Roho wa Kristo ndani yake, anaongozwa na Roho. Mkristo kamili haongozwi na mwili. Huwezi ukampata katika matendo ya mwili. Mkristo kamili anaongozwa na Roho wa Kristo.
Amina.
Huyo ndo Mkristo kamili. Ikiwa mimi nasema kweli mimi ni Mkristo kamili, inastahili nijifunze kwa Kristo, nifuate nyayo zake, na Roho wake Kristo ndiye anayeniongoza. Siongozwi tena na roho ya shetani, bali naongozwa na Roho wa Kristo. Na ikiwa naongozwa na Roho wa Kristo, mimi ni Mkristo na naongozwa na Roho wa Kristo, basi Roho wa Kristo kwa kweli hawezi akaniongoza katika maovu. Roho wa Kristo hawezi akaniongoza katika zinaa. Roho wa Kristo hawezi akaniongoza katika chuki, hawezi akaniongoza katika wivu, hawezi akaniongoza katika masengenyo. Kama kweli nimeokoka na mwili wangu umesulubiwa pamoja na Kristo, na mimi nimekufa kwa mambo ya dhambi na ninaishi kwa mambo ya haki, Mungu anachukua Roho wa Kristo anamweka ndani ya moyo wangu. Roho wa Kristo ndo ananiongoza leo mpaka utimilifu wangu. Hivyo Roho wa Kristo hawezi akaniongoza kwa mambo ambayo siyo ya kiungu.
Amina.
Mimi kama nasema ni Mkristo na naenda kwa njia ambazo hazifai, inamaanisha si Roho wa Kristo ananiongoza.
Amen.
Huko ni kumkufuru Mungu kusema mimi ni Mkristo na Roho wa Kristo yuko ndani yangu, alafu leo nijikute katika zinaa. Ina maana nasema Roho wa Kristo ndo ameniongoza katika hiyo zinaa. Huo sio Kristo, hiyo ni kufuru mbele za Mungu. Roho wa Mungu hawezi kuniongoza kwa zinaa. Roho wa Mungu hawezi kuniongoza kwa chuki, hawezi kuniongoza kwa wivu. Na siku zote Roho wa Mungu ndo anakuwa kiongozi wangu.
Amen.
Wagalatia 5 mstari wa 25.
25, nilikuwa sijamaliza 24.
Ndiyo. Sawa.
Wote walio wa Kristo Yesu,
Wagalatia 5 mstari wa 24.
wote walio wa Kristo Yesu
Wote walio wa Kristo Yesu
wamesulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake.
wamesulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake.
25.
Rudia hiyo 24, Wagalatia 5:24.
Wote walio wa Kristo Yesu
Mtu yoyote ambaye anasema yeye ni wa Kristo Yesu.
wa
Je, unajua maana ya kuwa Mkristo? Mkristo maana yake ni kwamba Yesu Kristo yuko ndani yako na wewe uko ndani ya Kristo. Mimi naitwa Mjaluo kwa sababu chimbuko langu latoka Ujaluoni. Wewe utaitwa Mkikuyu kwa sababu chimbuko lako latoka Kikuyuni. Kwa hiyo ninapoitwa Mkristo inamaanisha chimbuko langu latoka kwa Kristo. Kristo yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake, ndio maana naitwa Mkristo. Kwa hivyo Roho Mungu anaongea katika Wagalatia 5 mstari wa 24 ya kwamba Mkristo wa Kristo, wale walio wa Kristo wamesulubisha mwili na shauku.
zake.
Mimi ikiwa Kristo yuko ndani yangu na mimi ni Mkristo kweli, inamaanisha mwili wangu na tamaa zake zote zilisulubiwa pale msalabani na zimekufa pale msalabani.
Amina.
Amina.
Siwezi kuwa nasema mimi ni Mkristo na nijitanisha na Kristo na bado mwili wangu haujasulubishwa, tamaa zake bado hazijasulubishwa.
Amina.
Na maana mimi bado si Mkristo. Mimi na maana bado mimi si Mkristo. Pengine mimi ni mtoto wa Ibilisi. 5:25.
Galatia 5:25.
Ndiyo.
Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho.
Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho.
Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho.
Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho. Mkristo ni mtu ambaye anaishi kwa Roho na anaenenda kwa Roho. Na maana anaishi kwa Roho na Roho wa Mungu ndo anamuongoza hizi siku zote za maisha yake. Siku zote za maisha yake Roho wa Mungu ndo anamuongoza. Na kama Roho wa Mungu yuko ndani yangu au Roho wa Kristo yuko ndani yangu, hakuna venye naweza kuwa naishi katika dhambi, kwa sababu Roho wa Mungu hawezi akaniongoza katika dhambi. Mtu yeyote ambaye ni wa Kristo anaongozwa na Kristo na hawezi kupatikana katika mambo ambayo si ya Kristo. Kile kitu ambacho ninastahili niwe nakifanya kama Kristo yuko ndani yangu, Inastahili iwe inaendana na kile kitu ambacho Kristo alifanya wakati alikuwa hapa duniani. Ikiwa nafanya tofauti na yeye, basi inamaanisha mimi siyo Mkristo. Inamaanisha mimi siyo Mkristo na si roho ya Kristo inayoniongoza, bali kuna roho tofauti ambayo inaniongoza. Huyo ndiyo Mkristo.
Amina.
Huyo ndiyo Mkristo.
Naomba.
Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Asante Bwana kwa wema na ukuu wako. Asante kwa nafasi hii ambayo umetujalia Bwana tukaangalia kuhusiana na Ukristo na kufa katika dhambi. Asante Bwana kwa mafunzo haya na kuomba kwa wingi wa rehema zako Bwana ukazidi kunisaidia na ukasaidia na yeyote atakayesikia sauti hii. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli. Na ni katika jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.